Habari za asubuhi. Leo ni siku nyingine tena mpenzi msikilizaji, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2017, na kama ilivyo kawaida yangu ya kila siku asubuhi ninakusogezea habari kubwa kubwa kwenye magazeti yetu, tukijumuisha kurasa za mwanzo na mwisho, kuanzia udaku hadi news na michezo. Na sasa leo tutaanza na gazeti la Amani. Kurasa za mbele za gazeti la Amani tunaona Mama Kikwete aula ubunge. Naona picha kubwa kabisa hapa ya Wema na Batuli, vita nzito, mazito ya fichuka, Batuli apewa uongozi, Jike Shupa aonywa, Uwoya anunua kesi. Naona picha hapa ya Diamond na mume wa zamani wa Zari. Mume wa zamani wa Zari kutupia picha za Nilan. Hii habari moto moto kweli. Namuona Mama Diamond naye asema amweka kikao Zari mkwewe. Viroba da vyaanza kuuzwa kwa kujuana. Serikali yakamata wazalishaji. Du, babu kubwa. Kurasa za nyuma za gazeti hili nasema Queen Darleen amfungukia Alikiba. Wasanii wa mtenga Shija kisa unga. Muhogo mchungu du afunga ndoa agoma maswali. Ombaomba da wafanyiwa mbaya sasa walazwa njaa kila siku, waongea na gazeti la Amani. Hapa picha inaonyesha ombaomba akiwa amesogelea gari, wako watatu kama vile baba, mama na mtoto. Du. Hapa pia naona ombaomba wakiwa katika harakati zao za kuomba kusaidiwa ili wapate riziki zao za kila siku. Mikononi mwangu nina gazeti pia la Mwanasoka. Hapa linaonyesha picha nyingi sana za wanasimba, hasa wachezaji wa Simba. Kichuya aweka rekodi ya ajabu Simba Sport Club. Wamevurugwa wachezaji hawa wa Simba. Wachezaji mashabiki Yanga wakili Simba Sports Club ni kiboko. Kipigo cha 2-1 chaibua makubwa. Ngoma aiaga Yanga. Du. Mavugo mnyama. Ehe. Watatu Simba waitwa Ulaya. Nani hao? Ipatia Mwana Sport uweze kujua zaidi. Simba Sports Club yampumzisha Mwanjali. Ehe. Juuko apangua safu ya ulinzi Simba. Kweli tamu hii. Kurasa za nyuma za Mwanasport. Mkwanja Griezmann apangiwa dau atue Man United. Namuona pia na Mourinho kocha wa Manchester United mara baada ya kupata taji lake la kwanza ndani ya Old Trafford la kombe la ligi ya England, kocha Jose Mourinho ameamua kuendelea kukisuka kwa uimara zaidi kikosi cha Manchester United. Kuna habari zingine ndogo ndogo nyuma ya gazeti hili kama Freemason, maisha mazuri, kupata mafanikio kwa haraka kupitia Freemasons, kujiunga na chama huru cha Freemasons, tajirika upate mafanikio kwa kila jambo unalotaka. Hizi ni habari ndogo ndogo sana ndio zinazopatikana kwenye gazeti hili kwa nyuma. Gazeti la Bingwa, kocha nafikiri ni kocha wa Arsenal asema Ozil anacheza mwenyewe uwanjani.
Yanga yabakisha point 2 tu kuwafikia vinara waliko ligi kuu Simba Sports Club. Yaichapa Ruvu Shooting 2-0. Antonio Conte out Chelsea. Ngoma atumbuliwa. Habari ya matata kweli. Dr. aanika kila kitu, auachia mtihani uongozi wa Yanga. Simba wakesha kusotea ubingwa. Hili ni gazeti la Bingwa kurasa za mbele. Lakini pia kurasa za nyuma za gazeti la Bingwa, pasi za Pogba za wafunika viungo England. Na mashabiki wa Leicester waandamana kumlilia Ranieri. Liverpool wao wanapiga pesa tu. Naenda zaidi kwa kusema mnategemea kocha yo Ujerumani adai Ozil anacheza mwenyewe uwanjani. Alexis Sanchez aaga Emirates. Majanga ya Pep Guardiola England. Hizi ni kurasa za nyuma. Lakini pia kurasa za mbele za Mwanaspoti, Yanga yamkatia rufaa Chirwa. Ufundi wa Joseph Omog waficha udhaifu wa Simba. Maskini Yanga. Hapa naonyesha Yusuf Manji amejishika kidevu kama vile anashangaa hivi. Anga kwa anga, Yanga ikiwa chini ya Manji imekuwa ikitumia usafiri wa anga kwa safari zake za mikoani. Mkwanja mnene, mshahara ya wachezaji na benchi la ufundi Yanga inafikia shilingi milioni 120 kwa mwezi. Hoteli za kisasa pia hapa anasema kwamba Yanga imekuwa ikiweka kambi katika hoteli za nyota 5 kwa hisani ya fedha za Manji. Huyu jamaa mtata kweli kweli. Benchi la ufundi imara, Yanga ndiyo timu pekee ya ligi kuu yenye makocha 4, mfumo ambao umeanzishwa katika uongozi wa Manji. Ligi ya mabingwa Afrika tunaonyesha kuna mechi ya pili Lusaka, Zambia, March 18. Na gazeti za nyuma za Mwanaspoti, Sanchez kutimka Arsenal. Namuonyesha hapa akiwa amesimama mjishika pua. Basi na habari nyingi kemkem hapa nyuma kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Mikononi mwangu na gazeti la Uhuru, nalo Uhuru kweli daima linasema viroba pombe kali yenye madhara kiafya. Mbowe aitwa na TRA mahakamani. Naona hapa picha kubwa kabisa ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akiwa na Rais mstaafu wa awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa. Hapa onekana akiwa kwa kanisani wanasali. Nafikiri ilikuwa ni jana siku ya Jumatano ya Majivu. Ya msako wa baini viroba lukuki kwenye maghala da. Mfungwa afunguliwa kesi ya madai ya shilingi milioni 60. Taarifa inapatikana katika ukurasa namba 9. Bunduki 10 za kivita za naswa huko Ngorongoro. Taarifa inapatikana katika ukurasa namba 4. Gazeti la michezo Uhuru kurasa za nyuma, Yanga ya poza machungu. Du! Waponea kwa love shooting baada ya kuwatandika bao 2-0 jana. Nafikiri ilikuwa ni siku nzuri sana kwa wana Yanga. Benzema ruksa. Anaonyesha hapo Benzema akiwa kwenye pozi zuri kweli akiwa amevaa jezi yake. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. TOC wataka mpango kazi wa TFF. Hizi ni kurasa za mbele kabisa za gazeti la Majira.
Polisi mkoani Arusha wakamata bunduki 10. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Naam. Uhaba wa chakula watikisa wananchi. Hii ni issue kweli kweli. Utafiti twaweza wabaini hali ni mbaya maeneo vijijini, wengine wanashinda bila hata kula kutwa nzima, wengi waishe kwa hofu. Hapa namuona Mkapa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli hapa wakiwa wanateta jambo hapa kwenye ile gazeti la Majira kurasa za mbele kabisa. Hapa namuona pia picha ya Mheshimiwa Ndalichako inasema wanafunzi 2348 washinda rufaa bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Balozi Adadi ajitosa vita dawa za kulevya. Habari pia inapatikana katika ukurasa namba 4. Wanaofanya mazoezi ya judo nyumba za ibada waonywa. Ile kwa ni gazeti la Majira kurasa za mbele. Gazeti la Majira kurasa za nyuma ambazo ni za michezo na burudani kama kawaida. Yanga yajipigia Ruvu Shooting. Wanaonyesha hapo wachezaji wa Yanga hapa wawili pamoja na mchezaji wa Ruvu Shooting wakiwa wanawania mpira. Ngoma atoa tamko. Tamko gani? Jipatie Majira kwa taarifa zaidi. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima kurasa za mbele kabisa zinaonyesha picha kubwa kabisa ya Mama Salma Kikwete kutoka Ikulu hadi bungeni. Du. RC Makonda apata kwikwi, ashindwa kufafanua utata wa jina elimu yake, amshambulia mwandishi wa habari Gwajima. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Jaji Agustino Ramadhani avuliwa ukasisi. Askofu mkuu wa kanisa la Anglican Diocese ya Zanzibar Michari Hafidhi amemsimamisha huduma ya ukasisi padri wa kanisa hilo ambaye ni huko Zanzibar, Jaji Agustino Ramadhani. Basi kwa taarifa zaidi unaweza kaendelea kusoma gazeti ili ukijipatia kurasa namba 2. Twaweza nao nchini wanasema nchi inanuka njaa, 80% vijijini hali ni tete. Ya habari inapatikana katika ukurasa namba 5. Pia sehemu za juu za gazeti hili kurasa za nyuma, mjane aliyemlilia Rais Magufuli afunguliwa kesi, ukurasa namba 3 hii habari inapatikana. DC awasweka ndani watendaji kwa kutokuwa na barua pepe. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Yanga Sports Club yapata kipozeo. Hii habari iko ukurasa namba 24. Habari za gazeti hili kurasa za nyuma kabisa ambayo ni Tanzania Daima michezo. Kambi timu ya Nyika Taifa yaanza vyema leo Arusha. Yanga yapata kipozeo, yazima ngebe za Masau Bwire, Chiru, Ala. Hii ni umeme hiyo anasema. Simba hakuna kulala. Kwa nini? Basi angalia ukurasa namba 23 gazeti la Tanzania Daima michezo. Mikononi hapa nina gazeti la Nipashe. Hapa naona habari ya juu kabisa nasema CCM yaibwagia TOT zigo madai mke wa Komba. Ya mtoto No, sorry, moto wa viroba waanza kuitikisa da. Shehena tani 300 za nasa da kweupe. Wenye viwanda ha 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 wahaha waomba muda. Du, hapa inaonekana kuna picha kubwa kabisa ya viroba vikiwa viko packed kwenye mabox makubwa kweli, vingine viko wazi. Hapa naona picha ya Kamanda Sirro akisema polisi wajitenga. Majina ya Makonda. Hii taarifa inapatikana katika ukurasa namba 3. Mambo sita tu mtihani kwa Ummy Kigwangalla. Hii ni kuelekea bajeti ya pili ya Magufuli. Michezo tena hapa taarifa zinaendelea kusema Msuva aiongoza Yanga kula kiporo, kurasa namba 32. Maoni na katuni na kadhalika hapo zinapatikana katika ukurasa namba 6. Gazeti hili la Nipashe michezo kurasa za nyuma, shabiki ampopoa Pogba kwa hisani. Du. Hapa inaonekana picha kubwa kabisa za wachezaji wa Yanga na Shooting wakiwania mpira. Mtu kati. Amog mrithi wa Bukungu ni huyu hapa. Ni nani huyo? Basi jipatie gazeti la Nipashe uweze kupata habari zaidi. Msuva aiongoza Yanga kula kiporo. Leo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi, Rais Magufuli amteua mke wa Kikwete kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Halmashauri 17 hoi kimapato zashindwa kukusanya shilingi bilioni 23. Mbowe yamemkuta, mahakama yatoa barua ya wito wa yeye, mkewe na meneja wa Bilcanas kuripoti mpaka itakapofikia tarehe 21 Machi. Watakiwa kujibu mashtaka matatu dhidi ya TRA ikiwemo kukwepa EFD. Uamuzi wa pingamizi la serikali katika kesi yake nyingine leo hii kusoma. Mjane aliyepewa ulinzi na JPM ageuziwa kibao. Du, hii habari imeanza kutibuka tena hii. Kama kawaida hapa Jumatano ya Majivu, pichani anaonekana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akiteta jambo na Rais mstaafu wa awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa wakiwa kanisani. Nafikiri hapa ni nje baada ya ibada. Makatibu wakuu wa banwa wapi? Uko Dodoma. Habari inapatikana ukurasa namba 3. Utafiti unaonyesha nusu ya Watanzania wana upungufu wa chakula. Hii taarifa inapatikana katika ukurasa namba 2. Wavuka mpaka kunywa viroba Kenya, serikali yaanza msako. Watu wameanza kuhaha baada ya biashara hii kupigwa marufuku. Yanga yafanya kama Simba da, ukurasa namba 36 gazeti hilo. Gazeti hili la Mwananchi michezo kurasa za nyuma kabisa zinasema nyota wa kigeni kiboko Yanga Simba. Yanga yafufuka kwa rufushuti. Kuna gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu zinamwonyesha Mama Salma Kikwete akiwa anachekelea kweli kweli. Nasema JPM ampa ubunge Salma Kikwete. Daktari feki amwanika ngoma. Gwajima polisi wananisumbua. Hapa inaonekana picha ya Gwajima akiwa na mic. Sema polisi wanamsumbua. Wazingira nyumba yake, agoma kufungua mlango. Habari inapatikana ukurasa namba 4. Ripoti ya Twaweza yaongeza hofu hali ya chakula. Hapa inaonyesha sehemu za kanda ya ziwa kuna Upungufu kama 78%. Nyanda za chini kusini, nyanda za juu kusini huko zinaonyesha kama 64%. Hapa katikati, kanda ya kati, mashariki inaonyesha kama 84%. Nchi ya chakula imekuwa taarifa nyingine tena. Wanafunzi 2300 washinda rufaa bodi ya mikopo. Nafikiri itakuwa ni habari nzuri kwa wanafunzi na wengineo wanahusika na mikopo. Habari katika kurasa za nyuma za Mtanzania, nafikiri za michezo, zinasema klabu ya Alikiba Yvonne Chakachaka yakamilika, na tunaona daktari feki amwanika ngoma. Yanga yaitandika Ruvu Shooting bao 2-0. Panaonekana mchezaji wa Yanga akiwa anarukia mpira. Ya makocha Simba Mbeya City watambiana, vitisho vimeanza hapa kabla ya kukutana. I see. Gazeti la Rai Nguvu ya Hoja leo siku ya Alhamisi linasema maisha ya Muhongo hatarini. Hapa anaonekana Mheshimiwa Waziri Muhongo akiwa amejishika tama. Kwa mbali kabisa namuona Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa mstaafu wa awamu ya 4, akiwa kama amepigwa na butwa hivi. Wachezaji Leicester wamemsaliti Ranieri. Taarifa inapatikana katika kurasa namba 23. Simulizi ya aibu kutoka Msumbiji. Ukurasa namba 16 hii habari inapatikana. Lissu anasema Rais John Pombe Magufuli kanisukuma kuwania uongozi TLC. Hiyo ilikuwa ni gazeti la Rai, Nguvu ya Hoja, kurasa za mbele kabisa. Kurasa zake za nyuma zinaonyesha picha ya wachezaji wa Yanga wakiwa wamepose pale, wamepigwa picha nzuri kabisa. Yanga na hadithi ya Mtumai cha ndugu. Nafikiri mtumainie cha ndugu, ameweka dash dash hapo. Serengeti Boys yapania makubwa Gabon. Hii ndiyo mipango ya mpinzani wa Haya tu. Na taarifa hii inapatikana ukurasa namba 25. Sasa na kwa magazeti ya Kiingereza, gazeti la The Citizen, films keep tabs on oil prices. This is business work. Yeah. This is a very nice headline. So, some other headlines on the Citizens newspaper: food shortage affect 78 piece of people report. This is it's a report. Activists bemoan restriction of rights. You can see the picture of Honorable John Pombe Magufuli with Benjamin William Mkapa. This is found on page number 2. Stay in Dodoma. CS Kijazi tells PSCs. The back page of the Citizen newspaper, it reports sports news. Yanga landed after Ruvu shooting win. Yeah, you can see some of the players of Young Sports Club competing for the ball. With me, I have The Guardian, one of the largest newspapers. Some headlines report mobile phone films enter new kind of competition. You can see Professor Mbawala in the picture with some chips.
Revealing the playing ground. Most of the Tanzanian population experience real hunger. This is a hot issue. Yeah. So Guardian newspaper sports headlines: Mourinho winning mentality rubbing off on United. Herrera. Mlandizi Queens stamp authority in ladies football. Yanga revive title retention hopes. Sidelined Don Ngoma denies feigning injury. Yeah, that is the Guardian news, sports news headlines at the back pages. Yeah, haya ndo nafikiri kwa magazeti kwa siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2017. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Linri Habari Stroke News, leo ndio tumefikia ukomo wa taarifa zetu za magazeti kama yasikikavyo siku ya leo. Basi jipatie nakala hizi kwa taarifa mbalimbali ili uweze kujipatia taarifa hizi. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki sana. Bye bye.